سيدنا محمد طوبى لمن صلى على الحبيب سيدنا. Waislamu, nafikiri ratiba ishatangazwa. Kitendo ambacho sasa hivi kipo mbele yetu ni kusoma Qur'an. Msomaji kisha kutajwa Sheikh wetu Muhammad Kombo, bila shaka kutumia nafasi hiyo kwa uzuri kabisa, kwa sababu leo tuna mambo mengi kama alivyosema mshereheshaji wa mwanzo, kutokana na waaliko waliokuwepo hapa wana mambo yao, tusije tukapoteza wakati tukanyima zile raha ambazo sisi tumezikusudia leo tuzipate.
Sasa ukiangalia picha yako hii na ukiangalia na ile tofauti.
Insha Allah, Sheikh Muhammad Kombo, tafadhali insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Angalia ile, angalia na
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا زادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العظيم.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bwana, nataka tuonyeshe uchangamfu wa hali ya juu, kwa sababu tupo katika eneo ambalo nadhifu, lina kila sababu sisi kufanya tufurahishwe na mazingira haya tuliokuwa nayo. Na haya ni lazima tuwashukuru ndugu zetu wa Siraja kuweza kufikiria jambo kubwa kama hili. Nafikiri si wakati wake kusema hivyo, lakini nimedokoa tu kwamba tuchangamke kidogo. Sallallahu ala Muhammad. Ndugu Waislamu, hasa hasa mgeni rasmi shekhe wetu Shekhe Thabit Norman Jongo, ambaye yeye Mwenyezi Mungu inshallah amjalie kila la kheri. Tunamtumia katika mambo mengi, katika mambo ya Qur'an basi yeye yuko mbele, katika mambo ya kumsifu mtume yeye yuko mbele, katika mambo ya kutetea dufu yeye yuko mbele. Tunajivunia kwa shekhe wetu huyu, na leo yuko mbele yetu hapa, kaacha yote haya kwa sababu ya kuweza kuja kuitika wito mkubwa kama huu wa ndugu zetu wa Siraja kufikiria jambo kama hili. Nisirefushe maneno, Wakati ambao sasa hivi unahitajika ni kusimama mmoja katika viongozi wa kamati ya maadili ya dufu ambayo hiyo imepewa dhamana kuona kwamba hili dufu linarudi katika hali yake ya zamani. Na ndio maana ndugu zetu wa Siraja wakatumia fursa hii kwa wao wenyewe binafsi kuona jambo baya kama hili, na wao ni wakongwe katika jambo hili, wakasema sisi tutatumia fursa hii kwa gharama yoyote ili tuwaite ndugu zetu ahli dufu ambao wale asili ya dufu wanaifahamu vizuri, ili tuweke kitu kama semina na tuwashirikishe baadhi ya watu ili tuone kwamba ili dufu linabakia katika uasilia wake. Na nafikiri kuna vyuo vitatu ambavyo vipo hapa mbele yetu. Hivi vyuo kwa mujibu wa ratiba yetu, hizi ni madrasa kongwe, na leo tunataka kuona ule ukongwe katika uwanja huu, kwa sababu hauhangaishwi tena na kasi nyingine, kwa sababu nanukuu maneno ya Sheikh Mwalimu Hamisi, anasema kuna dufu na ghasia. Ili neno anapenda sana kutumia huyu mzee wa Shafi. Sasa kupitia hali hii ya leo, ilikuwa nimkaribishe Sheikh wangu Amani, ambaye yeye kwa muhtasari alizungumzia hili dufu, lakini imeandikwa jina langu. Sasa naomba kambi hii, kwa vile nimeandikwa jina langu, basi nitaielezea kwa ufupi taratibu za dufu ambazo sisi tumepewa dhamana katika kupitia ofisi ya Mufti, lakini natambua uongozi wa kamati ya maadili, ambapo leo sasa hivi mjumbe mmoja Sheikh Amani yupo hapa, lakini baadaye tutamtaka aje asalimie tu inshallah, na wengine wako karibu watakuja. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu hapa mimi nikiwa ni miongoni mwa watu walioteuliwa na kamati na ofisi ya Mufti, baada ya kuona maharibiko na aibu, dufu zinapigwa sivyo ndivyo. Bila shaka niliwahi kudokezwa kidogo kwamba baraza la ulama wako tayari kulifuta kabisa ile dufu, lakini katika baraza la ulama kuna watu wamekufa kabisa na hizi habari za dufu, wakasema zitaondoka vipi? Nafikiri shekhe wetu huyu ambaye yupo hapa, nikanong'onezwa, yeye ndo akapigania akasema hapana, lisiondoke. Likiondoka hili utakuja tena mdundiko. Sasa tumuondosha nini? Sasa tufanye nini? Akasema ya vijana tunao, watalisimamia hili insha Allah, basi tutafika pahala tutanyokewa. Kwa hiyo nimesimama kwa ruhusa ya watu walioandaa shughuli hii kusema machache. Haya machache ambayo ilikuwa ni miongozo, lakini tayari shughuli ishajiongoza hapa. Shughuli utaratibu ule ule. Kumbe jambo zuri wala hataki kufundishwa mtu. Watu wamekaa katika utaratibu, kila mmoja anajua sehemu yake na heshima imepatikana. Nitakachokizungumza mimi ni kutoa shukrani tu. Shukrani hii ya watu wapenzi wetu, wakongwe wetu, si wengine Madrasatu Siraja Munir, kwa niaba ya uongozi wa kamati ya maadili. Hili jambo ilikuwa tufanye sisi kamati ya maadili kupitia ofisi ya Mufti. Hapa tunafundishwa mambo mengi sana kutokana na hali zetu kuwa si hali ambazo tumejipanga. Ndugu zetu wa Siraja wakasema sisi tutalitetea dufu kwa vitendo. Sallu ala nabi. Hawa watu wanafaa kupongezwa sana, na hasa hasa sisi kamati ya maadili kupitia ofisi ya Mufti. Basi hapa tumekuta kwamba wenzetu wametufunza mafunzo ambayo hatuwezi kulikataza dufu vichochoroni, isipokuwa katika semina kama hizi ndizo za kuweza kuwaita mashehe waliopiga dufu, kwa sababu huyu shekhe kapiga dufu, tena dufu za kishahi. Labda nikuambieni tu hili dufu kwani lina mkazo gani? Kwa sababu uhalali wa dufu shekhe atakuja kueleza, lakini je, una mchango gani?
Wakati mimi nafundisha dufu mwaka 72, niliambiwa ili upige dufu kwanza usome juzu amma umalize, sharti ya kwanza na walimu wangu. Sasa kwa vile dufu ilikuwa napenda, basi ilikuwa nafanya haraka sana kusoma ile juzu amma ili angalau na mimi niwe naitwa kwenye shughuli. Nilipomaliza juzu amma nikaambia, wewe huwezi kwenda shughulini mpaka kwanza hifadhiwe, uhadishe hadithi na aya, kwa sababu kule unataka utumiwe wewe utoe mawaidha, usome Qur'ani. Sasa kumbe hizi dufu kwa sababu ilikuwa tunazipenda, unafuata na unatii amri kwa kuwa unataka uchaguliwe uende maulidini. Lakini ikiwa kama hitoshi, hizi dufu zilikuwa ni kama kivutio cha kuwavuta watu, kwa sababu zamani kabisa ilikuwa hakuna mihadhara. Mihadhara ni shughulini, watu wanaweka maulidi au wanaweka dhikri, lakini pale kivutio kikubwa ni dufu. Watu wanafika pahala, watu wanasilimu kwa ajili ya dufu. Sasa kupitia shughuli yetu hii tunashukuru ndugu zetu wa Siraja kuongoza semina hii kwa lengo kupeana maelekezo. Maelekezo haya leo msemaji ni mmoja tu, Sheikh wetu Sheikh Thabit Norman Jongo. Mimi sikuwa na lolote la kuongeza kwa sababu shughuli tayari ishajitangaza, watu wakae vipi, watu wafanye vipi, isipokuwa tunategemea kwa sababu vyuo vyote vilivyokuwepo ni vyuo maarufu. Sheikh Shadhili huyu ni mtu maarufu, ni madrasa ambazo kongwe zinafahamika, na hasa sisi tumeanza kupiga dufu, tumeanzia na dufu hizo za Shadhili. Hizi dufu kubwa zimekuja mwaka 80 na 80. Alopiga dufu zamani kwanza kupiga dufu katika namna ya mtindo ya dafu, lakini baadaye tukapiga dufu kubwa nao wamepiga katika utulivu mkubwa sana. Tunashukuru sana Shamsia. Lakini Siraja wao, mimi sina la kusema kwa sababu wao wanafahamu ili dufu. Nafikiri Siraja hakuna alokuwa hafahamu. Tulihitaji zije madrasa nyingi sana, lakini hatuwezi kutosheleza darasa tatu. Leo inafaa kutusomesha katika semina hii dufu namna gani zinatakiwa. Kwa hayo machache, mimi nimkaribishe kwa nafasi ambayo sasa hivi natakiwa ni kumkaribisha shekhe wetu Sheikh Thabit Norman Jongo ambaye yeye ndio mtetezi mkuu wa mambo haya. Sasa tusije tuka tunamwangusha dufu linapopigwa na yeye katetea kule katika baraza la ulama, inakuwa hana mashiko, na ndio maana anakerwa sana na mambo haya.
Viongozi wangu wa Siraj, wapenzi wenzangu wa dufu, kina mama mliohudhuria pamoja na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali kasema maneno mengi, keshanimaliza
Izime taa.
yale ambayo nilikuwa niyaseme, keshazungumza Sheikh Ali.
Taa.
Kwa kweli mimi nilikuwa mpenzi sana na naendelea kuwa mpenzi, na nilikuwa mpigaji mkubwa.
Takbir!
Nilikuwa mpigaji mkubwa, na madrasa yetu ilikuwa inaitwa Nurania, Sheikh Ali anajua. Pale Dar es Salaam, mtaa wa Tandika, ilikuwa haigusiki, imezunguka maeneo mengi, ikiwa na mimi mmoja kati ya hao wakati huo. Lakini sasa hivi nishasahau, hata mkono wangu hauchezi. Lakini nimejitahidi sana maeneo mengi, alhamdulillah. Kwa hivyo nawashukuru Siraj kwa kulianzisha hili, na kama mnavyojua mwanzo siku zote unakuwa mwanzo mgumu, lakini suala la kupiga dufu, niwaambie Waislamu waliohudhuria hapa na wanaotusikiliza na watakayetuona katika vyombo ambavyo vinatuchukua, jambo sio la haramu, limeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niwaambie katika ulimwengu wote hakuna nchi ambayo haipigi dufu.
Lakini namba moja Sudani. Sudani kwa kupiga dufu ndo namba moja. Sudani hawana shughuli yoyote nyingine, sherehe yoyote isipokuwa dufu, hakuna ngoma. Lakini pia kipato cha watu wa madrasa kwa Sudani ni dufu. Waliokwenda Sudani watathibitisha hayo. Kila saa 11 jioni wanashuka Khartoum pale, linapigwa pale mpaka magharibi siku zote. Na wazee namna wanavyogani utasema vijana miaka 18. Hakuna nchi ambayo haipigi dufu katika ulimwengu huu. Saudia wanapiga, Misri wanapiga, Suria wanapiga, Iraq wanapiga, Iran wanapiga, Oman wanapiga, nchi zote wanapiga. Sasa leo akitokea mwanachuoni akisema dufu haramu, tunamshangaa kwa sababu tunasema wapo wanaosema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wazi, hasa katika ndoa, maana napigwa katika ndoa kwa maana ya furaha, katika hitani watoto wakitoka, na katika furaha yoyote katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alinu nikaha wajaluha fil masajid wadribu bihinna dufuf, zitangazeni ndoa, zifanyeni msikitini na pigeni katika ndoa hizo dufu. Wakasema wanachuoni, alfaslu baina alhalali walharam fi nikahi adufu. Na ndio maana Mtume akasema ipigwe msikitini watu wote waone na wajue kwamba huko kuna sherehe, kuna harusi, kuna furaha, lipigwe dufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na mama Aisha walikuwa wanahudhuria katika viwanja vya dufu. Siku moja, siku ya sikukuu, Wahabeshi walikuwa wanapiga dufu katika viwanja vya sikukuu. Watu wamezunguka lile eneo. Mama Aisha akawa hapati kuona, akamwambia njoo huku. Akampisha pale Mtume nafasi yake, akamweka mkewe anatazama kasida na vijana namna wanapopiga dufu katika kasida zao, mpaka akasema mmoja, wafina rajul yaarifu ma fi ghadi, hapa kuna mtu anajua mtu wa kesho. Mtume akamwambia la, sema yale yale alikuwa na sifu waliopambana katika vita vya Badr, hii kwamba kuna mtu rajulu yaarifu ma fi ghadi au ya'lamu ma fi ghadi, iache. Akatoa mwongozo katika namna ya kuimba kasida na dufu linapigwa. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliweka nadhiri kwamba akipata jambo fulani atapiga dufu, baada kabla ya Uislamu na baada ya kuingia Uislamu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi niliweka nadhiri juu ya jambo fulani, nikifanikiwa nipige dufu. Akamwambia kapige dufu, na likapigwa dufu.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Lakini pia mwanamke mmoja naye pia pale katika mji wa Maka kabla ya Uislamu naye pia aliweka nadhiri, mimi nikipata jambo langu fulani nitapiga dufu. Wakati ule nilikuwa sio Muislamu, sasa niko Muislamu. Je, nikaweke nikatoe nadhiri ambayo niliweka kabla ya Uislamu ya kupiga dufu? Mtume akamwambia nenda kapige dufu. Lakini mkiangalia katika sera zote Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokewa na dufu Madina. Na hii tola al-Badri imesomwa pale siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Madina, kapokelewa na dufu. Kwa nini asiwaambie msipige tena dufu? Lakini alitamani ali pamoja na wao mpaka mwendo wa ngamia wake ulikuwa unakwenda kufuatana na mziki wa dufu. Ndugu zangu Waislamu, dufu ni kitu ambacho kinakubalika. Lakini Mama Aisha alikuwa na mwanamke mtoto fulani anamlea ndani. Alipoolewa akatoka akampeleka kwa mumewe kimya kimya. Mtume akamwambia, kwa nini hukupiga dufu?
Nini ukifanya lahu? Watu wa Madina wanapenda tusemeje ya Rasulullah? Ndio akasema ile kasida yake, fahayina nuhayikum, mpaka mwisho wa kasida hiyo. Mtume mpaka akafundisha ile kasida ya kupigia dufu na ghafla katika kumpeleka mumewe.
Pale ndo kiza utasema angalia kamera.
Kwa hivyo niwaambie ndugu zangu, kwa sababu wakati wenyewe huu wakati wa mvua, tusije tukaamua kuondoka hapa katika hali ngumu, kwamba dufu ni halali katika vitabu vyote.
Naanza taswira.
Vitabu vyetu vikubwa hapa Unguja, tazama katika Minhaji dufu limeruhusiwa kupigwa.
Bora majina ndo hamjataka kutoa nyo.
Tazama katika Fiqh Sunna dufu limeruhusiwa kupigwa. Tazama katika Taji Usuli fi Hadithi Rasul dufu limeruhusiwa kupigwa. Tazama katika kitabu Aqidul Aqiyani Sheikh Hasan bin Amin al-Kunuti dufu limeruhusiwa kupigwa. Hakuna kitabu ambacho kimekataza kupiga dufu. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo lile alizungumza Sheikh Ali, badala ya kupiga dufu watu wapiga rumba. Watu kina mama msana huko wanafanya mambo ya maajabu ajabu, badala ya kufanya siri wanafanya hadharani. Ni kweli taarifa hii ikamfikia mufti, na mufti akaita baraza lake la maulama na mimi nikiwepo, akasema watu wakachangia, akasema dufu lifutwe. Tukasema turudi katika asili. Asili ya dufu halali, lakini faru sasa, namna linalopigwa dufu ndio linatuingiza katika uharamu, mchanganyiko wanaume na wanawake, kucheza kama wanavyocheza mziki, furaha imepita kiasi, wanakumbatiana wanaume na wanawake katika dufu. Kwa hivyo dufu kama ile itakuwa haifai, na ndio maana tunataka tupige dufu la kiasili na nchi nzima ifahamu. Leo ilikuwa waandishi wa habari waje hapa. Mimi nimekwenda kuonana na katibu mkuu wizara ya habari, nimemsubiri nikampigia simu toka saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mpaka saa 6:30, na mngojea yeye, akaambia nikonyeshe. Akarudi nikamwambia tunataka siku ya tarehe 9, siku ya tarehe 9 tuna mambo yetu. Nimempigia na nimempigia na nimempigia, hajapokea. Nimetuma message mpaka ndani ya simu yangu imo, haijapokelewa. Lakini mimi nilichukua dhamana, nilimwambia mimi nachukua dhamana kwenda kuonana na katibu mkuu ili vyombo vya habari vipate kurusha nchi nzima wajue kwamba dufu lipi linahitajika kupigwa Zanzibar. Lakini wanasema ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tahubu riyahu ila ma la tashtahi sufun, sio kila analotaka mwanadamu analipata. Upepo uvuma kule isikoelekea jahazi. Ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tahubu riyahu ila ma la tashtahi sufun. Lakini kwa kuwa tumeambiwa tusikate tamaa, na mimi naomba sana watu wa Siraji leo wameanza, lakini inshallah hii siwe ndio mwisho leo, mwanzo leo, hapana. Na mimi nachukua juhudi, nitakwenda tena kwa viongozi mpaka watu wa vyombo vya habari wawepo hapa inshallah.
Ala alhabibi Muhammad,
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watu wa Pwani, mimi mshabiki mkubwa sana tu na nalipenda sana. Nilisoma kwa shekhe wangu mmoja katika kijiji chetu, akasema mpaka siku ya kufa mimi nipige dufu kwanza kabla sijazikwa.
sallu ala Muhammad,
Wallahi
sallu ala Muhammad.
lipigwe dufu, janaza lisindikizwe na dufu. Allah Allah Allah. Huko kuna watu wana hatari kubwa, serikali anawajua wazee wetu. Alipanda sharifu mmoja juu ya mimbar, akaliponda dufu, akaliponda. Wale wazee akaambia, ni ambaye ameshuka sasa hivi, huna usharifu hata mmoja, mnafiki mkubwa wewe. Unaweza kuja ukatoka dufu hapo, unapata wapi? Wewe akamwambia nani? Yule bwana aliondoka kwa aibu, akaambia shuka, ukataze dufu hapo. Ndugu zangu, kuna watu wetu wamedai kupiga dufu na kufufuliwa nguruwe. Nchi wameyapata wapi? Hawajui, maskini wana kila uzushi. Subhanallah, kitu ambacho Mtume kahudhuria Mtihani huu wanachuoni wapo hawa wanasema. Sasa mimi niseme kama nilivyosema mwanzo, hali ya hewa sio nzuri, kwamba suala la dufu lipo, lina asili wala na tutalitetea huko katika chombo cha kutetea mambo ya dini. Bahati nzuri mimi bado nipo na nimelitetea kwa hali zote, na Mwenyezi Mungu anashuhudia hili, na ndio maana ikatakiwa iweko kamati maalum ya kuratibu mambo ya dufu, lipatikane dufu la asili, sio dufu la mziki kama anavyopiga wacheza ngoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na litaendelea na litaendelea na tutaliendeleza. Siraji, asante sana. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Mwakani tulianze tena, mikakati ianze mapema, jambo hili liendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ambayo sisi wapigaji dufu imetuongezea nguvu mpya, ikiwa Sheikh Thabit, shekhe mkubwa, anasema kwamba yeye ndo alikuwa ndo mpigaji namba moja, na nimefuatilia kwamba alikuwa anapiga besi kabisa. Wakati huo Shekhe Gorogosi, nafikiri vijana wa sasa hivi hawamfahamu Sheikh Gorogosi, lakini watu wa Shadhili wanamfahamu, watu wa Shamsia na Siraja Sheikh Gorogosi wanamfahamu kwa sababu aliwahi kuja hapa akafikia wakfia. Yeye alikuwa kama ni msomaji wa kasida. Hizi habari ni ndefu sana, na shekhe wetu katuaminisha kwamba hizi habari tunaweza kujivunia wakati wowote, lakini ziwe dufu, sio ghasia. Sasa tunamtia fedheha shekhe wetu ambaye yeye ndo anapigania, kwa sababu hebu fikiria.
يطغيها. وغنى النفوس هو الكفاف، إن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. النفس تجزع أن تكون فقيرة، والفقر خير من غنى يطغيها. وغنى النفوس هو الكفاف، فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها، لا يكفيها، لا يكفيها، لا يكفيها، لا يكفيها. ليس الغنى غنى المال، ليس الغنى غنى المال، ولكن الغنى غنى النفس، ولكن الغنى غنى النفس، غنى النفس، غنى النفس، ولكن الغنى غنى النفس. أصلي
اللهم صل وسلم عليه.
تكون فقيرة، والفقر خير من غنى، من غنى يطغيها النفس، النفس تجزع.
أن تكون فقيرا. النفس
والنفس
تجزيها
أن تكون فقيرة
والفقر
والفقر خير من غنى
من غنى من غنى
يطغيها.
والفقر
والفقر خير من غنى
من غنى من غنى وغنى فإن أبت فتميل ما وغنى فإن أبت ما لو كان لابن آدم من بني لابتغى واديا ثالثا لو كان لو كان من بني لابتغى ليس الغنى غنى المال، ليس الغنى غنى المال، ليس غنى المال، ليس الغنى غنى المال، ليس الغنى غنى المال، ليس الغنى غنى المال، ولكن الغنى غنى النفس. النفس تجزي أن تكون فقيرة، والفقر خير من غنى، من غنى يطغيها، من غنى يطغيها، من غنى يطغيها، من غنى يطغيها، من غنى.
Lakini hatuwezi kusema mengi inshallah, kwa sababu haya mambo nayo yanakwenda na utaratibu. Kwa hiyo tunawataka mashehe wetu wakongwe hawa Shadhilia, mimi nafikiri leo watakuja na koti zao zile, sababu zile koti sana bana, zile zina habari nzito sana. Yaani ukiona koti tu ile habari. Watu wazima wapo na shehe wangu yupo huyu, anakuja kutia nguvu mwakani matasaka tunataka tuione. Shekhe wetu tukijaliwa salama, Shekhe Thabit Omar Jongo kafurahishwa sana na kasida hii, kaninong'oneza kwamba kwa shughuli yake Siraja hii usikose. Hii iwemo, kama zipo nyingine hii iwemo inshallah. Na mimi kidogo na mimi nataka vile vile iwepo inshallah. Ndugu zetu, fale tafadhali inshallah.
Shangilia wao kuwa kama wao, shangilia wao unapowaona pata nyayo zao motodeja. Asali Mtume
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
شكر علينا ما دعا لله ولا باطل علينا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله داعي وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
اللهم محمد محمد سكن الله عشقاتي في فؤادي مع العظام. سكن الله سكن الله. لكل شيء إذا ما تم لطفا فلا يخوض بطيب العيش الإنسان. هي الأمور كما شأنته ولم تدوم على حال لها شأن. من سمع الزمان سألته أزمان، وهذه الدنيا هي الدار لا يبقى لأحد فاسأل فلا سيما شأن مرسي وأين شاطب أم أين جيان. وسفى سوق فرقاتي بالرشاش هل القوام بالرشاش هل القوام. وشفا في فؤادي
يا أكرم الخلق مالي، يا أكرم الخلق ما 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 مالي.
في فؤادي مع العظام، في فؤادي مع العظام، في فؤادي، في فؤادي، في فؤادي مع العظام، في فؤادي مع العظام، في فؤادي، في فؤادي.
Kapigiwa bwana naye kusema kusema, kapigiwa bwana naye hakusema, kapigiwa bwana naye hakusema, kapigiwa bwana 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 bwana. Asaliwe Muhammadi.
محمد سيد الأنبياء، محمد سيد الأنبياء. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطري ومحمد أرابي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطري ومحمد أرابي. الصلاة على الرسول الشفيع الأبطري ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع. يا رسول الله يا خير كل الأنبياء، نجينا من الأولياء، يا ذاكر الموت. يا ذاكر الموت، يا رسول الله يا خير كل الأنبياء، نجينا من الأولياء، يا ذاكر الموت. نجينا من الأولياء،
يا زكي المنصب.
وعلى أحمد المسلمين.
Nyingi sana.
Nyingi sana. Sifa zao wanadamu ni nyingi kila aina, Allah wanadamu.
Tumswalieni wetu kurashia Bwana. Aya sifa za adimu ni nzuri sana Bwana. Aya mweupe mweupe wala hana doa Bwana. Aya amenadhifika mbingu zatolewa Bwana. Aya amenadhifika nyongo katolewa jua. Aya karima tuepushe na zina Bwana. Aya karima tuepushe na zina Bwana. Aya karima tuepushe na zina Bwana. Aya tumswalieni wetu kurashia Bwana. Tuepushe na zina Bwana.
Sana shekhe, si mashindano jamani. Hawa watu kamati ya mufti sio kama wamekuja kutoa maksi, wamekuja kutizama utaratibu na wana kazi zao. Sasa kwa hali hiyo, sisi tunasema hivi, Shadhilia kabla hamjaja, Shadhilia kabla hamjaja, makombeni tulie huko mpaka ratiba. Najua ratiba mmeisoma nyewe, lakini ratiba na mambo yake. Hivi sasa hivi kamati ya mufti kamati ya maadili ya dufu imetoa maagizo na katibu wa mufti. Mimi nilisimama sikusema chochote kwa sababu nilikuwa najua kwamba wasemaji watakuja na washafika, na wao tutawapa dakika tatu tatu tu, kila mmoja aonekane kwamba kazi yake aliyotumwa kaielezea japo kwa ufupi, kwa sababu kikubwa ni shukurani tu, kwa sababu hili jambo limetugusa sana. Kamati ya maadili imetugusa mno, na ofisi ya mufti imewagusa mno. Kwa hiyo tukasema kwamba tuje ili watu warekodi hapa, alafu wapeleke ofisi ya mufti kionekano hichi. Hii jitihada iliyofanywa na Siraja ionekane ofisi ya mufti, waone na wao wana sehemu ya kuchangia mawazo, maarifa au kujifunza katika mambo haya. Sasa hatuwezi jambo kubwa kama hili tukaliacha na kwenda bure bure, lazima tutolee shukrani, na kamati hii ichukue sehemu ya maelekezo yaliyopatikana hapa kutokana na hotuba ambayo alitoa shekhe na pamoja na haya yaliyoonekana hapa, ili mrejesho ofisi ya mufti na wao wajue kwamba kweli Siraja waliandaa kitu ambacho sisi tunafaa kujifunza katika masuala kama haya. Sasa na mvua ndio hiyo hapo, nafikiri kuna mengine tufupishe fupishe. Tulitaka wote, lakini tuchague mmoja tu kati yetu atuwakilishe. Alafu kuna taarifa ni kwamba kuna shekhe wetu anauma Mwalimu Hamisi wa Shadhilia. Kwa hiyo imependekezwa kupitia hapa shekhe wetu atatuongezea dua maalum, alafu kutokana na hali ilivyo tutasema kwa leo tena basi, japokuwa hali tunaipenda sana, lakini haya mambo bwana sio hii bwana, sio mashindano jamaa, haya sio mashindano jamaa. Kama tunataka hayo, hebu tuunge mkono Siraja, tuchague siku maalum tufanye hapa Kisonge au sehemu gani, kwa sababu inaonekana tunaondoka na hamu kubwa. Mabwana, tukushukuruni sana. Turudi hapa. Kabla sijamchagua mimi, kuna msemaji wa hii kamati, yeye ndio
Lakini tunajua uwepo wa katibu wa kamati ya maadili. Tuko pamoja. Kwa maana hiyo tutamteua mmoja hapa, pale atafadhali mashkura asimame mwenyewe kwa niaba ya kamati ya maadili. Maanake muda hauturuhusu kusema mmoja mmoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muislamu, kwa niaba ya kamati ya kusimamia maadili ya dufu, tutatoa niseme mawili matatu ambayo yanaendana na munasaba wa shughuli yetu. Kwanza nianze kuwashukuru na kuwapongeza wenzetu wa Siraja kwa kuwaza jambo hili. Ni jambo ambalo liko zuri na ni jambo kubwa na ni jambo la kuendelezwa, lakini ndani yake mjidhani au singekuwa vizuri kama tunaondoka hapa ikawa tumebaki haya haya mambo yetu ya kawaida haya ambayo hata huko nje tunakutana nayo. Basi kwa hadhara kama hii tulikuwa tupende tufanye mambo kidogo tofauti, ili iwe ndio Kidogo kidogo kuweza kubadilika kutoka kule ambapo tulikuwa tunasema kunafai, turudi kule ambapo tunatarajia kwa kunafaa. Leo hapa pame madrasa ambazo zimehudhuria hapa ndio tunaambiwa madrasa za mfano, kwa kuwa tunakubaliana sote kwamba ndio madrasa za asili. Kwa hiyo tutarajia kile ambacho kimefanyika hapa kupitia wao ndio kitakuwa sasa huo mfano mzuri kwa madrasa nyingine huko mbele. Lakini kwa kuwa tumepiga tu kawaida yetu, mwanzo tulipata nasaha, lakini niko nafikiri sana hadhara kama hizi tungekuwa tuna kama niseme open discussion, yani tuwe na mjadala ya wazi ili tuweze kujadiliana mawili matatu, ili watu waseme yale ambayo wanahisi ya kufanyika ili kuweza kutengeneza haya mambo yetu, badala ya kuwa ya kusimama mtu mmoja hapa akasema kile ambacho tunakifikiria alafu akaondoka. Naambiwa muda umeenda sana, lakini nataka niseme neno moja tu. Unajua mashehe, tunataka kusema, yani tunataka kujijua ulipo. Hebu tujitizame tunakotoka. Yaani ili tujijue sasa hivi uko wapi. Jitizame huko nyuma. Hizi madrasa zipo zote zitatajwa hapa. Mimi nafunza dufu miaka ya 86, 87. Siraja, madrasa zote hapa hizi zinapiga dufu kamili kabisa. Kwa hivyo kilicho kinafanyika miaka ya 80 na miaka ya 90 na miaka 2000 na sasa hivi ni tofauti. Tuseme huo ukweli. Sasa ili tuende vizuri, basi turudi kule kwenye asili ambapo tulikuwa tunasema ndio tunakwenda sawa sawa. Inawezekana kuna vitu tumeviboresha kidogo, lakini kuna vitu vingine tukubaliane kwamba vimechupa mipaka kidogo. Hapa leo wasipendi kumung'unya kidogo,